Shukuru Mungu, nimeumwa miaka 5. Kwanza namshukuru Mungu. Mungu hakupanga kusema kwamba mimi nife, kwa sababu kuna mambo mengine, kuna ndoto nilikuwa naziona, nilitaka nichukuliwe kafara kwanza. Nimewekwa ndani bila sababu, nimekaa mahabusu siku 12 kabla sijaumwa. Kabla sijaumwa nimekaa mahabusu siku 12. Nimehukumu kesi hiyo mwaka mzima, nimemnunua wakili kwa milioni 1.5. Baada ya hapo nilitamani sana kunywa sumu, kwamba mtu mwanamke inawezekanaje kukaa ndani? Inawezekana vipi mtu mwanamke kesi mimi sijafanya, wananisingizia kusema kwamba nimechoma mkaa. Baada ya hapo hofu iliingia, nikaanza kuumwa. Ndio nimeumwa, nikawa na upele, kila aina ya upele ilikuwepo kwenye mwili wangu, na kila aina magonjwa yalikuwepo kwenye mwili wangu. Lakini saa hizi namshukuru Mungu, nilivyokuwa nafuatilia sana Arusha, nafuatilia, nikaona Arusha watu wengi wanapona, wanapona, hata waliokufa wanapona. Na mimi nikasema, Mungu wangu, naona utanifufua. Mbona ulimfufua Lazaro? Na mimi naomba unifufue tena, hata mwili wangu ulikuwa unanuka, mwili ulikuwa unatoa harufu, ijapokuwa hawakuniambia kusema kwamba unanuka, lakini mimi mwenyewe nilikuwa najihisi kabisa nanuka. Namshukuru Mungu, nilipofika kwenye madhabahu haya, Mungu ameniponya tangia siku ile ile niliyofika kwenye kanisa humu. Nilianza kulala usingizi. Hapo nilikuwa silali usingizi. Kwa ikigonga saa 7 kamili usiku nilikuwa naanza kujikuna. Najikuna hapa, najikuna hapa, najikuna hapa, najikuna hapa, mpaka inagonga saa 10 kamili. Saa 10 kamili hiyo, saa 11, saa 12 nilikuwa nalala usingizi. Lakini ikigonga tena saa 1 kamili naanza kujikuna. Chai nilikuwa nakunywa saa 4, saa 5, niko kujikuna. Kila siku ngozi hii ilikuwa inatoka, lazima ngozi toke. Lakini namshukuru Mungu wa Jodevi, nilipofika mahali hapa, Mungu alitenda maajabu. Kuanzia siku ile nilianza kulala usingizi, na kila siku naendelea kuwa napata afya. Kila siku nazidi kuja mahali hapa, afya inazidi kuwa nzuri zaidi. Na nimeenda hospitalini, nilienda kupima mara ya kwanza, wakasema mama unaendelea vizuri. Nikaenda tena mara ya pili, wakasema mama unaendelea vizuri. Tena nikaenda juzi juzi mwezi huu, nikaenda yule daktari akanipokea vizuri, akasema mama usizidishe zaidi ya hapa. Hapa mwisho, afya yako hiyo hapa mwisho. Lakini namshukuru Mungu wa Jodevi apigaye nguruma na moto. Ni nani angeambiwa kusema kwamba hii afya ni mwisho? Wamesema uko salama, uko salama, lakini uko nyuma kila aina ya gonjwa. Namshukuru sana Mungu wangu. Namshukuru sana Mungu wa Jodevi. Tena mshukuru sana Mungu aliyemtokea Jodevi. Tena mshukuru sana mchungaji wangu ambaye Mungu amemtumia kwa hekima alionayo. Kwa sababu ingekuwa ni watu wengine, niliwafika mimi mahali hapa, angenidharau. Angesema kwamba wewe ukoje hivi, siwezi. Au namshukuru Mungu aliyeniweka hapa kwamba nikubaliwe na kanisa hili. Wengi wameshindwa kukubalika, lakini mimi Mungu amenichagua. Tena kabla sijafika mahali hapa nilisema kwamba Mungu, nataka nikuhudumie, nikutumikie, unionyeshe kanisa ambalo ni zuri. Na mimi nimeridhika na nguvu ya Mungu ambayo iko mahali hapa. Niweka niko huru, sina hofu tena katika maisha yangu. Saizi nawaza kujenga, nawaza kufanya maendeleo, nawaza kulima, nilime kwa sababu na amani ya kutosha, nilime, nipande viwango vingine, kama ni kununua vitu, nijenge nyumba, nilime sana. Saizi amani ambayo ninayo.
Ni kubwa mno. Sina hofu tena ya kifo, sina hofu tena ya magonjwa, hata wachawi wote na wakanyaga chini saizi. Kwa nguvu hii hakuna mtu ambaye anasema kwamba tutaonana. Kipindi kile ilikuwa kusema kwamba nikizozana na mtu naogopa, nasema sitalala. Saizi amani ipo, nalala vizuri sana. Mwili huu nimepata kwa Jodevi.